Wanakuwa watoto wema, ili siku na wewe ukitangulia, basi nyote mfaidike kwa kuombewa mambo yaliyo mema na watoto wenu wema ambao mmewazaa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo ndio kubwa sana. Tunavyotafakari umauti, tunavyohuzunika kwa kumpoteza shemeji yetu, kubwa kwetu sote tuliojaliwa kupata watoto ni kuhakikisha tunawalea vizuri katika misingi ya dini, wanakuwa watoto wema ili waweze kuja kutuombea. Hili ni kubwa sana, kwa sababu siku ukiondoka, kizazi chako huku duniani ndio itabaki kuwa akiba yako kubwa, ukiacha dua na maombi ya watu wengine na sadaka ambazo ulitoa wakati wewe mwenyewe ukiwa hai. Basi baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, asante.
Shukrani Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa hotuba yako nzuri iliyosheheni ufanisi na uweledi usio na kwa niaba ya wasanii wa Bongo Flava, naomba nimkaribishe Ahmad Ali Seneda aje azungumze. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sio mzungumzaji mzuri sana na pia sikuwa nimejiandaa kuzungumza sana kwenye hili, lakini ambacho nafurahi na kishukuru kuona baadhi ya marafiki zetu wengi wengi ambao tumetoka nao Dar es Salaam wamefika hapa kwenye tasnia yetu ya muziki wa Bongo Flava. Kuna vitu vingi sana watu huwa wanavitengenezaga kwamba sisi au mimi au Babu Tale yuko na matatizo na watu fulani na watu fulani, lakini kwenye hili naona wale watu maneno yao watakuwa wametia mfukoni kutokana na huu ushirikiano ambao tumeuonyesha hapa. Nimeona vyombo vya habari tofauti tofauti, nimeshukuru sana kuwaona. Nimeona wasanii, nimeona watangazaji, nimeona ma DJ tofauti tofauti. Nashukuru kuwaona hapa, na hii inaonyesha kabisa kwamba sisi tuko na upendo, tuko na upendo ambao nafikiri ndio kitu kikubwa tumejaliwa kuwa nacho. Tusiwe tunarithishana aidha maadui au kurithishana chuki au kurithishana vitu vyovyote, kwa sababu itakapofika kipindi kama hiki itakuwa shida sana kuhudhuria, kwa sababu nahisi mtu fulani atakuona umekuja kufanya kitu fulani. So kwa hili nashukuru sana wote ambao nimewaona. Sina mengi ya kuongea sana zaidi. Zaidi ni naomba tufanye dua ambayo itamfikisha marehemu sehemu ambayo anastahili kufika. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Alhadhirin, tukiwa tunaendelea upande huo wa nasaha, sasa tunamuinua CEO wa WCB kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu mkubwa. Simba, karibu.
Ninashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kiukweli mimi sio mwongeaji mzuri, lakini kwa labda nitoe shukrani tu kwa wote ambao wamehudhuria, ambao tumetoka nao Dar es Salaam Hata wengine waliokuwepo hapa, na tuendelee kuwa pamoja na bosi wetu Babu Tale, na tumwombee dua marehemu ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Tumeongea viongozi wangu wakubwa hapa wa kidini, wa kiuongozi, kiserikali, kwa sidhani kama mimi naweza nikawa na maneno ya maana sana. Nashukuru sana, asanteni sana.
Shukrani Simba. Wakati tunaendelea na nasaha hapa katikati kidogo tumevamiwa. Namuona katibu wa mkoa wa Morogoro BAKWATA ameambatana na jopo lake, hivyo nimuombe Sheikh Silei, nimuona Sheikh Silei hapa, naomba uje kwa nafasi yako, uje umkaribishe katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Morogoro aje azungumze kidogo, alafu tutaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sisi ambao mpaka saa taimu hii bado tunapumua. Kama tunavyoona saa hii kuna wenzetu wengine tunawasindikiza kwenda kuwazika. Sisi ambao bado tuko hai lazima tuseme alhamdulillah. Baada ya maneno haya, MC kazi alonipa mimi ni ya kumkaribisha katibu, lakini kiutaratibu ni kwamba mimi ni imamu msikiti wa wilaya ya Morogoro mjini, msikiti wa Kingo, lakini kuna mjumbe baraza la mashehe wilaya, nadhani yeye ndio itakuwa mustahili zaidi atakayeweza kumsimamisha katibu wa mkoa. Nimkaribishe Ustazi Suleiman Rashid Lukanda, yeye ndiye atakayekuwa na nafasi ya kuweza kumkaribisha katibu mkuu wa mkoa wa Morogoro. Ustazi Lukanda, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kwa pamoja tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunatoa pole sana kwa wafiwa, lakini hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, wote tunafahamu. Kwa kuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kikubwa tu wafiwa waendelee kuwa na subira katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu atawapa subira zaidi inshallah. Kama nilivyoambiwa, kazi yangu ni kumkaribisha katibu wa mkoa wa Morogoro, katibu wa mkoa wa Morogoro Sheikh Alhaji Ahmadi Khairallah. Kwa hiyo naomba tu nichukue nafasi hiyo nimwombe sasa katibu aje katika hadhara hii, na imani atakuwa na neno la kusema, basi tuweze kumsikiliza inshallah. Karibu.
Sasa tumevamiwa, ameingia mbunge wa jimbo la Chalinze ndugu yangu Ndili Tabla Misega, mwingine mzee wa kumwita Likwata Jakaya Kikwete, ndio amewasili kwenye eneo hili. Tukiwa tunaendelea, naomba nimwite diwani mwenyeji Bwana Mwinyi Mui, naye aje aseme chochote. Mheshimiwa Mwinyi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa picha hii iliyokuwepo hapa ni imani tosha kabisa kwamba Tale anaishi na watu, Tale ni mtu wa watu. Dar es Salaam yote imehamia kwenye kata ya Mkuyuni. Ndugu zangu, watu wameacha shughuli zao, wakiwepo mawaziri wetu, wakiwepo mashehe wetu, wakiwepo watu wa serikali, wasanii, akiwepo Bwana Diamond, na yeye Mwenyezi Mungu amjalie subira, kwa sababu kama wiki mbili nafikiri tulionana, naambia kuna mtu nataka nikamsalimia anaitwa Mwinyi. Hakujali wadhifa wake, hakujali mamlaka yake, bali Diamond alimfuata kwenye gari na kumsalimia mwenyewe yuko. Kwa hiyo ni picha tosha kuonekana kwamba uwezo wako si chochote isipokuwa uishi vizuri na watu. Hii ndio sababu kubwa leo hii inamfanya Babu Tale kuihamisha Dar es Salaam kuhamia wapi? Mkuyuni.
Kuna wageni wa aina mbalimbali ndugu zangu wanakuja. Na mimi kama diwani mwenyeji nafikiri mmenipita sehemu moja madamu sehemu korofi. Niliamua kuhakikisha wageni wangu mnaingia kwenye kata ya Mkuyuni na kutoka kwa usalama bila kukwama, bila shida aina yoyote. Nilikuwa pale na vijana toka asubuhi, tunajaza mawe sehemu korofi kuhakikisha leo katika msiba huu muingie na kutoka salama bila kujali kukwama wala nini. Baada ya kuamka, gari moja iliyoleta chakula ilikuwa njia moja kikundi kupitia Mikese. Nilifika saiti na nikaomba wananchi, tukaisukuma ikatoka na kuhakikisha inaingia hapa na kuangalia barabara kubwa, usalama unakwenda. Lakini kwa mmenipita hapa, lakini ilikuwa tunapanga mawe na wananchi. Huu ni upendo mkubwa na heshima kubwa waliotuachia wazee wetu. Lakini leo Tale huyu tunayemjua sisi watu wa Mkuyuni, mimi ni siku zote nasemaga ukweli, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mnanijua wananchi wangu mnyonge sana kweli, wote mnanijua toka nimekuwa diwani, mnyonge sana kweli, na nimekuwa mtumwa wenu. Lakini naye alipo Tale, licha ya umaarufu wake wote, Tale nimemwona na huyu amekaa hapa, wanaipiga kilia ndugu zangu, hajali kwamba nini alichokuwa nacho, yeye ni mtu gani, yeye ni mtu wa namna gani. Hii ni faida tosha kubwa kuona kwamba jinsi gani mtu huyu Mwenyezi Mungu alivyotujalia neema, ndugu zangu, kwa upande wa kata ya Mkuyuni. Hakutoka sehemu yoyote. Leo tusingemuona Diamond hapa, tusingemuona Mheshimiwa Kigwangalla, Anthony Mhando, Sheikh Hassan Kizenga, na nakufahamu leo Sheikh wangu, karibu sana Mkuyuni, na utaondoka kwa amani Mkuyuni bila shida yoyote. Viongozi wa chama, mwenyekiti wangu wa wilaya ya Morogoro Fikiri kaingia hapa. Kwa kweli nikihesabu mwenyekiti wa vijana mkoa toka saa 7 usiku tunaye, asubuhi tunapanga vitu wote hapa, na hivi ninavyosema kaenda Mkuyuni, yeye atulii. Ndugu zangu, huyu Tale ni mtu wa namna gani ndugu zangu? Chama, serikali, kila kitu kimehamia hapa, mashehe wamehamia hapa. Huu ndio wema Tale, wema huu endeleze ndugu yangu, wema huu tunze ndugu yangu, zingatia maagizo ya Shamsi Alokupa. Najua kila kitu ndugu zangu. Shamsi Mwenyezi Mungu kama vile alishamuonyesha, kuna kauli nyingi alizitoa, kuna kauli nyingi alimwachia mume wake, lakini sana kumwogopa Mwenyezi Mungu. Katika watu waliopata hasara kwa Shamsi, Mheshimiwa Bui nimepata hasara. Mheshimiwa Bui nimepata hasara kubwa sana. Kuna maneno mazito mara nyingi anamwambia Tale. Ndio maana mtu akasema bwana Tale na Bui huwezi kutenganisha isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tumeachiwa usia na wazee wetu, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Lakini hawa kubwa mno, si watu wa majivuno ndugu zangu, si watu wa kujiona, yaani wao ni watu wa chini siku zote katika maisha yao, licha ya uwezo waliokuwa nao mkubwa. Na nasema haya, najua jinsi gani tukiwa na shughuli hapa watu tunapokutana hapa, na mimi nikiwepo mmoja wapo na kesho. Niwaombeni sana ndugu zangu, tuige mfano wa kuigwa kwa wasanii wetu, kwa wazee wetu, kwa mawaziri wetu, wote wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Hii ni ishara tosha kujua sisi wote ni watu wa Mwenyezi Mungu. Hata ukiwa kiongozi, ukiwa nani, wafanyie mema watu. Mwenyezi Mungu atakuuliza kesho siku ya Kiyama, uliongoza vipi watu wako? Kweli sio kweli? Kwa naomba ndugu zangu, hii ni picha tosha, tuwanyenyekevu, tuwapole, tumuogope Allah. Allah ndio muweza wa yote ndugu zangu. Leo Shamsi atakutakiwa milioni bilioni 1 agombolewa, amegombolewa, lakini atakalo Mola ndio huwa. Ndugu zangu, niwaombe sana sana sana. Mimi ndugu zangu ni mnyonge sana. Wengine wanasema Bui yuko chini sana wananchi wake, Bui yuko tayari ana njaa zaidi ya wananchi wake. Ndugu zangu, mimi ndio nilivyoumbwa, ni wenyewe mashahidi ndugu zangu, niko tayari nikose hata bati moja nimekuwa toka diwani sijawahi kununua kwa ajili ya